Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tanisome kitabu cha Zaburi sura ile ya 32 na mstari wake ule wa 8. Neno la Mungu linasema, nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea, nitakushauri na jicho langu litakutazama. Haleluya. Maandiko yanasema, Bwana anasema nitakufundisha namna utakavyokwenda. Haleluya. Nitakufundisha namna utakavyokwenda, namna utakavyoanza upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wamejisahau katika maisha yao, wamejikuta wamekutana na mkwamo katika maisha, katika biashara, katika ndoa, katika elimu, katika kila kitu ambacho mwanadamu huyu anahusika nacho. Mwisho anajikuta kwamba hiyo ndio hali yake ya maisha, wakati sio hali yake ya maisha. Bwana anasema nitakufundisha. Maana unapokuja kwa Bwana, yeye atakufundisha namna gani unaweza ukaanza upya. Hata kama ulipoteza mwelekeo, hata kama ulipoteza mwelekeo kwenye maisha yako, hata kama ulipoteza mwelekeo katika elimu, hata kama ulipoteza mwelekeo katika biashara, hata kama ulipoteza mwelekeo katika namna ya roho, anasema nitakufundisha. Haleluya. Nitakufundisha na kukuonesha namna gani unaweza ukaanza upya. Sema amina. Haleluya. Kuanza upya ni jambo la msingi katika maisha ya kila mwanadamu, katika maisha ya kila Mkristo. Kama haujaanza upya, huwezi ukaendelea. Utakutana na mkwamo katika maisha yako. Haleluya. Umekuja kwake, anasema nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea. Wewe kama wewe hautaweza, yeye atakufundisha. Haleluya. Atakufundisha namna gani urudi katika hali yako ya kiroho ya kwanza ambayo ulipoteza. Atakufundisha namna gani unaweza ukaendelea Kiroho kwa namna mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amosi 9:11 anasema, siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahali palipobomoka, nami nitainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kwanza. Kama umeanguka kibiashara, kama umeanguka kiuchumi, kama umeanguka kiroho, haleluya, kama umeanguka kielimu, kama umeanguka kifamilia, anasema nitakuinua tena. Kuinuliwa tena kupo. Haleluya. Sijawahi kuona mtu ambaye amejikwaa na kuanguka akabaki hapo. Atakung'uta mavumbi, atainuka, ataendelea. Haleluya. Kwa sharti nawe uinuke tena, hata kama kuna mkwamo umewekwa mbele yako, haupaswi kusimama, haupaswi kubaki hapo ulipo. Unapaswa uinuke, uanze upya kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema siku hiyo nitainua tena. Bwana yuko hapa akuinue tena. Hata kama kiroho chako kimeanguka, yuko hapa akuinue tena. Hata kama biashara yako imeanguka, yuko hapa leo akuinue tena. Hata kama elimu yako imeanguka, yuko hapa leo akuinue tena. Sema amina. Sharti uanze upya. Mwezi wa 9 ni wa kuanza upya. Historia yako ya nyuma unaachana nayo. Hata kama walikujua we ni mgonjwa mgonjwa, kwa moyo wa kushindwa shindwa, waambie mwezi wa 9 ninaanza upya, sitaumwa tena. Haleluya. Haijalishi una historia ya namna gani, haijalishi wanakusomaje jana, haijalishi mtaani wanakuzungumziaje, Bwana sema nitakuinua tena. Bwana akisema amesema, hakuna wa kupinga. Sharti leo uinuke tena. Haleluya, uinuke tena. Ulifeli kwenye kuomba, ulifeli kwenye kumgeukia Mungu, ulifeli kudumu katika Kristo. Leo unakwenda kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko mahali hapa asubuhi ya leo apate kukuinua tena, nawe utainuka tena. Sema amina. Haleluya. Hata kama wamekukandamiza, hata kama mizimu ya kwenu imekukandamiza, hata kama wachawi wamekukandamiza, Bwana asema leo nitakuinua tena. Utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena. Sharti uinuke tena. Sema amina. Haijalishi umepoteza wokovu, haijalishi mwelekeo wako sio sahihi wa wokovu, haijalishi utumishi wako sio sahihi, umeporomoka, haijalishi imani yako imeporomoka, Bwana sema nitainua tena. Imani yako itainuka tena, utapiga hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu anasema liko tumaini kwa mti uliokatwa kuchipuka tena. Nawe unakwenda kuchipuka leo, unakwenda kuchipuka leo, unakwenda kuchipuka leo, unakwenda kuchipuka leo. Hata kama walikukata, lakini asubuhi ya leo unakwenda kuchipuka tena, unakwenda kuchipuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Yuko hapa akuchipushe tena. Haijalishi wamekukata kwenye ofisi yako, haijalishi wamekukata kwenye mtaji wako, haijalishi wamekukata kwenye biashara yako, lakini jioni, asubuhi ya leo unakwenda kuchipuka tena. Haleluya, haleluya, unakwenda kuchipuka tena, maana yeye atakuchipusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko hapa uchipuke tena. Kiroho uchipuke tena. Haleluya. Kielimu uchipuke tena. Ndoa yako ilififia fifia, leo unachipuka tena. Hata kama huyo mzee hajawahi kusema nakupenda, ukitoka hapa leo atasema I love you. Haleluya, haleluya.
Hata kama ndugu zako walikukataa, walikuwa hawakusalimii, hawakupigii simu, ukitoka hapa leo watakupigia simu, maana umechipuka tena. Haleluya, haleluya. Historia inasema kwamba Yohana huyu mwana wa Zebedayo akiwa Patmo anaandika kitabu cha Ufunuo, wale Warumi wakaja wakamkamata, wakaukata ule mkono ulikuwa unaandika, wakaukata, wakasema tumemaliza na mkono, wakaondoka nao, wakamwacha damu zinavuja pale. Walipoondoka mkono ule ukachipuka tena. Haleluya, ukatokea mwingine pale pale, akaanza kuandika. Ndio tunasoma kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mpaka ile 22. Bwana ana uwezo wa kukuchipusha tena, hata kama wamekukata kwenye familia yako hujulikani, kuanzia leo utakwenda kujulikana, utakwenda kujulikana, utakwenda kujulikana, utakwenda kujulikana. Sema amena. Mungu ana uwezo. Wewe njoo kwake, anasema nitakufundisha. Wanadamu hawatakufundisha, lakini Mungu anasema nitakufundisha, nitakuonesha njia ikupasayo kuiendea, njia sahihi. Haleluya, njia ya mafanikio, njia ya kustawi, njia ya kustawi. Haleluya, atakuonesha. Wanadamu hawatakuonesha, lakini Bwana atakuonesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo andika kwamba kumbuka wapi ulipoanguka kibiashara, kielimu, kiokovu, kiroho, kiimani. Wapi ulianguka? Kumbuka wapi ulianguka. Kindoa, wapi ulianguka? Ndoa ikaanza kuwa na mgogoro. Ulipoanza ndoa ilikuwa njema, ulipoanza biashara ilikuwa nzuri. Haleluya. Lakini wapi ulipoanguka? Kumbuka wapi ulipoanguka. Hapo ndipo kuna chanzo. Ulipoanguka ni wapi? Lazima ukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Ukikumbuka kuna msaada hapo. Haleluya. Ufunuo 2 mstari wake wa 5. Ufunuo 2 mstari wake wa 5 unasema, basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukafanye matendo yako ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako. Wengi wanafikiri biashara zinahusu wao walizonazo. Hata biashara pia zinamhusu Mungu. Biashara zako wewe, kupitia biashara yako hujafanya vizuri kwa Mungu. Haleluya. Musa akamwambia Farao, tutakwenda kumtumikia Bwana Mungu wetu sisi na watoto wetu na mifugo yetu, hatutaacha hata ukwato Misri, maana huko jangwani hawa wanyama tutakwenda kumtumikia Bwana, tutamtolea sadaka huko jangwani, kwa tuweze kuacha kitu nyuma yetu. Kwa kazi yako isibaki nyuma, biashara yako isibaki nyuma, uchumi wako usibaki nyuma. Kwa kubaki nyuma kunasababisha ufanye makosa, mwisho wa safari unaanguka. Je, biashara yako ulikuja nayo kwa Mungu? Kazi yako ulikuja nayo kwa Mungu? Uchumi wako ulikuja nayo kwa Mungu? Au uliwacha nyuma kwamba huu hauhusiki na wokovu? Kimwisho wa siku mambo yakaharibika. Sasa kumbuka wapo ulipoanguka ukatubu. Toba inafungua malango. Toba inafungua malango ya kuanza upya. Anasema ukafanya kama kwanza. Haleluya. Maana kwanza ulifanya vizuri, kibaadaye haukufanya vizuri. Toba lazima iwepo, toba ya kweli. Maana ya toba maana yake ni kugeuka. Haleluya. Kwa lazima ukumbuke wapi ulipoanguka ukatubu. Watu wengi hawatubu. Biashara zikianguka hawatubu. Wanaona kwamba sio fani yangu. Ndoa zikianguka hawatubu. Na huenda iliolewa kwa bahati mbaya. Lakini toba inafungua malango ya kuanza upya. Inafungua njia ya kuanza upya. Kabla tujaokoka tuliwekewa kizuizi. Soma Efeso, soma Galatia. Tuliwekewa kizuizi, ukuta. Tusimuone Mungu. Tulikuwa sio taifa. Tulikuwa tu watu wa zagazaga tu, hatuna Mungu duniani. Ukuta ulikuwa uko mbele yetu. Lakini toba Ya kutubu kwa kweli, kumwendea Yesu na kumwamini, kile kiambaza kiwa kimetutenga kikaachia njia tupite. Tulikuwa tutakiwi tukatakiwa, tulikuwa tujulikani tukaanza kujulikana. Kwa toba ni ya lazima. Takumbuka wapi ulipoanguka ukatubu. Kutubu sio kujidhalilisha. Yako magonjwa mengine yanahitaji toba tu ya kweli. Pepo nyingine zinatoka kwa toba tu ya kweli, zinakuachilia. Kumbuka wapi ulipoanguka ili utubu, uanze upya, uone kama Bwana hatakusaidia. Na mimi ni Bwana Mungu wako, nitakushika mkono na kukusaidia. Atakusaidia, hautaanguka. Haleluya. Sasa watu wengi kutubu wanaogopa, unaona ni kama kujizalilisha, lakini ukweli lazima utubu. Fanya toba ya kweli kwenye maisha yako, uanze upya. Kipawa kimeondoka ndani mwako, tubu ili Bwana akirudishe. Una huduma ndani mwako imeenda, haipo tena. Fanya toba ya kweli, kitarudi huduma, itachipuka tena. Imani yako imetindika, tubu, fanya toba ya kweli, hiyo imani itainuka tena, utainuka tena, utaanza upya. Ya kupasa kukumbuka wapi ulipoanguka upate kutubu. Yohana Mtakatifu anawaambia kanisa la Efeso, wameacha upendo wa kwanza. Upendo ni tunda la Roho. Kwa upendo unapoondoka ndani mwako, maana kuna haja ya kufanya toba ya kweli. Upendo, tunapozungumza upendo, tunazungumza neno pana sana. Sio huwa mtaani. Mtaani hakuna upendo. Upendo ni tunda la Roho. Ukiokoka linakuwa ndani mwako. Unampenda Mungu kwa nguvu zako zote, unampenda Mungu kwa akili zako zote, unampenda Mungu kwa roho yako yote. Yaani huambiwi. Upendo huwa hauzuiliwi na kitu. Yaani upendo unapokuwa ndani ya mtu hauzuiliwi na kitu. Wewe kasome historia ya wanafunzi au watu wanafunzi wa Yesu walivyokufa nyakati zile. Walikufa kwa sababu walikuwa wanampenda Yesu. Upendo wenyewe hauogopi kifo. Haleluya. Haleluya. Upendo hauogopi nini? Kifo. Anawaambia kumbukeni wapi mlipoanguka mkatubu, mkarudia ule upendo wa kwanza uliouacha. Na msipofanya hivyo, naja upesi kukiondoa kinara chako mahali pake. Kwa toba ni ya muhimu sana kwenye maisha yako. Leo uwe tayari kumwendea Mungu kwa toba ili yeye akufungulie mlango. Toba ni ufunguo wa kwanza wa urejesho wa nguvu za Mungu za kuanza upya. Toba ni ufunguo. Unapofanya toba, maana yake unafungua mlango, ukurasa mpya. Ukurasa mpya kwenye elimu, ukurasa mpya kwenye uchumi wako, ukurasa mpya kwenye ndoa yako. Unapofanya toba ya kweli, Bwana anairejesha ndoa yako katika Edeni. Unaachana na maneno ya mtaani, ndoa ndoano, unaachana nayo. Ndoa jehanamu unaachana nayo. Toba ya kweli itarejesha ndoa Edeni, mahali pa furaha, mahali pa kicheko, mahali pa kutulia. Toba ya kweli itarejesha nguvu za Mungu ndani mwako. Urejesho wa nguvu za Mungu zitarejeshwa upya ndani mwako. Utaanza kuomba, utaanza kuambia wengine habari za Yesu, utapenda ibada, utapenda kumtolea Mungu. Hata kama walikuwa wamekufunga kwa namna gani, na aliyekufunga yuko kaburini, toba ya kweli itakufungua tu. Haijalishi alikuroga kafa na kazikwa. Toba ya kweli itakufungua. Binti mmoja akawa ameolewa azai, mawifi wamemjia juu, unajaza choo cha kaka yetu, unamaliza tu hela, si uondoke tu. Akaja, mchungaji niombee. Sasa kabla sijamwombea nikasikia ndani anaambiwa kwamba huyu ameshatoa mimba mbili. Akamwambia, uliwahi kutoa mimba mbili? Sasa ndio mchungaji. Alipokubali pepo likalipuka. Fukuza pepo, kaambia sasa pepo lipotoka, hebu tubu dhambi uliifanya hii kwa Mungu, ili tumbo lako lirejeshwe, lirejeshwe. Akatubu kwa machozi. Kumaliza kutubu, nikasikia anakuambia ndani ya mwezi huu na nusu tunaona mabadiliko ndani mwako. Haleluya. Kabla miezi miwili akaja na baba mtu tayari. Tayari.
Kama endelea mwanangu. Wale waliomcheka na kumdharau walikashona midomo yao. Kwa toba ya kweli itafunga midomo ya watesi wako. Wale waliokuinukia watainamishwa. Wale waliokuinukia watainamishwa. Wale ambao walikaa kwenye mgongo wako watainamishwa wao, na wewe utapita juu yao. Sema amina. Kwa sababu utarejeshewa. Haleluya. Haleluya. Kwa usiogope kufanya toba. Hivi nilikoseaga mimi wapi mpaka hali ya kiroho sasa imekwenda mlama? Wapi nilikosea? Mbona mambo ya zamani mnakumbuka mengine? Zamani ilikuwa hivi na hiyo. Kumbuka wapi ambapo ulifanya makosa. Haleluya. Sio kuwekewa mkono tu, lazima ukumbuke kwanza. Kabla hujawekewa mkono, hebu kumbuka wapi ulipokosea mpaka hii hali imekupata. Alafu tubu. Mwambie Bwana nisamehe, niachilie. Damu yako nitakase. Nataka kuanza upya. Ile damu itakutakasa na utaanza upya. Mambo yako yaliyofungwa yatafunguka. Haleluya. Maandiko nasema afichaye dhambi zake atafanikiwa. Atafanikiwa. Mstari 28:13 hiyo. Usifiche uovu. Biashara imeanguka, sema ni biashara yangu imeanguka, nilifanya makosa haya na haya na haya. Biashara ikianguka upasi kunyamaza. Haleluya. Ukakata tamaa, sema hii sio fani yangu. Inuka, anza upya tena. Na unapoanza upya, anza na Bwana. Beba biashara yako, peleka madhabahuni kwa Mungu. Mwambie Bwana, naanza upya. Nataka wewe unifundishe namna ya kwenda, namna ya kutoka, namna ya kuendelea mbele. Haleluya. Bwana atakushika mkono, ataenda nayo kwenye biashara. Haleluya. Kwenye biashara tatizo watu wanakwenda wenyewe, hawaendi na Bwana. Nenda na Bwana. Haleluya. Sasa nitakufundisha na kukuonesha njia utakayo iendea. Ndio ushakuja huko kwa Yesu, hauendaki mwenyewe. Haleluya. Ila duniani kule unaweza kwenda mwenyewe kama hujaokoka, ukaenda katika njia unazozitaka wewe. Lakini ukija kwa Mungu, yeye ndio kiongozi wako. Ndio maana akatupa na Roho Mtakatifu atuongoze. Sasa nitakuongoza katika njia za nini? Za kweli. Kwenye ndoa atakuongoza. Haleluya. Kwenye elimu atakuongoza. Kwenye biashara atakuongoza. Haleluya. Kwenye uchumi atakuongoza ili uchumi wako uwe imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Usifiche mahali ambapo umeanguka, usifiche. Unapoficha unafanya makosa ambayo yatakugharimu. Namna gani ya kuinuka na kuendelea mbele? Tunamsoma Yona. Yona wa Biblia. Mungu anamtuma Ninawi, lakini yeye akaamua kwenda Tarshishi. Akapanda meli na kwenda Tarshishi. Mwisho akasababishia watu hasara ya mali zao, bidhaa zao. Akaomba na kufa. Kuna watu wanaombaga kufa, nife tu, mateso yamekuwa mengi, si nife tu basi nikapumzike. Yona akaomba kufa, nitupeni baharini. Kwa Bwana bado anamtaka atubu, ili aanze upya kwenda alikotumwa aende. Haleluya. Hebu tuangalie Yona 2:7-10. Yona 2:7-10. Yona 2:7-10. Anasema roho yangu ilipozimia ndani yangu nalimkumbuka Bwana. Baada ya kutupwa na kumezwa na yule samaki ambaye Bwana alimwandaa, akakaa ndani ya tumbo la samaki siku tatu. Bwana akaifunga ile nyongo inayoyausha chakula kwa yule samaki isifanye kazi kwa siku tatu. Yasikia watu wanasema nimevimbiwa ni chakula kisagi, ni chakula kisagi tumboni. Maana ile nyongo haitemi kwa kusaga chakula. Yule samaki nyongo yake haikutema ndani ya tumbo lake. Siku tatu. Yona yuko ndani amekaa tu. Bwana sifi. Siku ya tatu akamkumbuka Bwana. Akakumbuka makosa yake. Nawe leo kumbuka makosa yako. Haleluya. Kumbuka wapi ulipokosea. Anasema ndani ya tumbo la samaki roho yangu ilizimia ndani yangu. Nalimkumbuka Bwana na maombi yangu yakawasilia katika hekalu lake takatifu. Watu waangalia mambo ya ubatili na uongo, lakini mimi mambo ya ubatili na uongo Hujitenga na rehema zao wenyewe, lakini mimi nitakutokea, nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu kutoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani, apate kuanza safari yake upya. Nakumbuka leo alimkumbuka Bwana. Hebu mkumbuke Bwana leo. Usipende kuombewa tu, mkumbuke Bwana. Fanya toba ya kweli. Maombi yako ya toba yatafika kwenye kiti cha rehema cha Mungu, naye atakusikia, atafanya rehema. Haleluya. Tubu. Kama ni biashara, tubu kwa ajili ya biashara yako. Kama ndoa, tubu kwa ajili ya ndoa yako. Kama umepoteza wokovu, tubu kwa ajili ya kupoteza wokovu wako. Kama umepoteza imani, tubu kwa ajili ya kupoteza imani. Rehema za Mungu zitakujilia. Imani yako itainuka nini? Kipawa chako kitainuka tena. Kwa jifunze kwa Yona. Tena ametubu, yupo kwenye tumbo la samaki, chini ya bahari huko, chini kabisa kwenye giza la kuzimu. Akakumbuka makosa yake, akamkumbuka Bwana ni wa rehema, akalia machozi, akaomba, akalalama huko, Mungu nisamehe, nitakwenda kuanza upya, nitakwenda Ninawi, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nimekosea sana, biashara yangu sijaleta kwako, kazi yangu haijakuja kwako, uchumi wangu ulikuwa mbali na wewe Bwana, Baba nisamehe, nirehemu. Akatubu, akatubu, akatubu. Peleka Yona Ninawi. Haleluya, haleluya. Bwana akasema na nani? Na samaki. Mpeleke Yona wapi? Ninawi. Kwa baada ya toba, Bwana atasema na huyo ambaye alikushikilia akuachilie. Atasema mwache mwanangu aende mbele, acha mwanangu awe na afya, utaachiliwa. Haleluya. Hizo nguvu za mizimu ambazo zimekushikilia, Bwana ataziamuru zikuachilie, nazo zitakuachilia. Utakwenda kwenye nafasi yako. Kuna watu nafasi zao zimeondolewa, lakini nakwambia kwamba sasa leo nafasi yako utakwenda kukaa upya. Haleluya. Hata kama walikuwa wataki, baada ya toba nafasi yako utairejea, utairejea. Nasema tena, utairejea kwa jina la Yesu Kristo mwenye nguvu aliye hai. Haleluya, haleluya. Lakini kwanza toba, mkumbuke Bwana, mkumbuke. Haleluya. Yona akamkumbuka Bwana na Bwana akamsikia. Haleluya, haleluya. Kwa yule samaki akamtapika, kwa sababu toba yake ilifika mbele za Mungu. Na wewe toba yako ya leo itafika mbele za Mungu, kwenye masikio yake na kwenye moyo wake, naye ataamuru kila kifungo kwenye maisha yako kikuachilie, kila kizuizi mbele yako kikuachie, kila kizuizi ambacho kimekaa mbele yako kitakuachia, na utaanza upya kutembea. Kama ulikuwa utembei, utaanza kutembea. Kama ulikuwa uongee, utaanza kuongea. Kama ulikuwa uuzi kwenye biashara, utaanza kuuza. Kama ulikuwa hakuna wateja, wataanza kuja. Haleluya. Ulikuwa upendwa, utaanza kupendwa. Haleluya. Ulikuwa upate kazi, utaitiwa kazi. Haleluya. Sema amen. Haleluya. Anasema nitakuonesha njia utakayoiendea. Yona alikumbuka kosa lake. Nawe kosa lako likumbuke leo, ili Bwana akupe maelezo mapya ambayo utaenenda nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 21 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Baada ya hayo Yesu akajidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia. Naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili na wanafunzi wa wanafunzi wake walikuwa pamoja na Simoni Petro akawaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni wakaenda kuvua samaki.
Nafikiri Yesu ndo basi imetoka, amefuka, amejiendea zake, ana mpango nao, kuwa na mpango nao wa kuifanya kazi, kuifanya kazi. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu akasimama ufuoni, anawafuata. Hata leo kakufuata hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lakini wanafunzi hawakumjua ya Haleluya, yupo. Na ndiye anasema na wewe yupo. Lakini wanafunzi hawakumjua ya Haleluya, yupo. Na ndiye anasema na wewe yupo. Ila wewe unaona akasema ufuoni, lakini hawakumjua. Wamechoka. Biashara haikuenda vizuri ya uvuvi. Haleluya. Unajua unaweza ukakaa kwenye duka lako asije mteja hata mmoja. Watu wanakuangalia kama nyanya mbovu vile. Unapita unaangalia, unaenda duka la pili. Soda zinyweki. Nguo hazinunuliki. Umekaa Kariakoo pale nguo hazinunuliki, wana nzuri lakini wanazipita tu. Wanaona matambara. Haleluya. Kwa kina Petro nao na wenzake, bahari nzima ya Tiberia haina samaki, nyeupe. Na usiku ndio samaki wanapatikana, lakini ikawa nyeupe, haina kitu. Wamechoka. Yesu akawafuata. Yesu akakufuata leo. Ameona tabu yako. Haleluya. Haleluya. Ameona tabu yako. Akamwambia, wanangu, mna kitoweo? Hawakumjua sala. Ila mmoja macho akafunguka kama Petro, ni Yesu. Akamwambia, hebu shusheni nyavu zenu upande wa pili wa chombo chenu. Tena hawako mbali na nchi kavu. Tupeni upande wa pili. Haleluya. Haleluya. Wakaanza upya kutupa upande wa ngapi? Wa pili. Kanuni ya nyavu, ukiitupa lazima ikae masaa ili samaki waje kunasa. Hapo ndo mvute jarifa lenu lile. Kina akamwambia, hebu tupeni jarifa lenu upande wa pili wa chombo chenu. Hiyo ni asubuhi, kumekucha. Jua kali, hakuna samaki anaye kuonekana kwenye bahari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tangu kuamini ninachosema, nenda baharini pale, bahari ya Hindi kule Posta mchana. Chungulia utaona samaki anatembea pale. Lakini nenda usiku na tochi yako. Wote wanakuja hapo. Utawaona. Kama shusheni upande wa pili asubuhi, jua linawaka. Waliposhusha wakaanza kulivuta. Limejaa samaki wengi. Mpaka wanaita jirani zao wawasaidie. Haleluya. Petro alipojua ni Bwana, maandiko yanasema alikuwa uchi, akajitosa wapi? Baharini. Bwana Yesu asifiwe sana. Akajitosa, maana akamwogopa Yesu, akajitosa baharini. Aliona makosa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa haijalishi kwamba unaishi kwa historia ya kukosa kosa, lakini leo unakwenda kuanza upya kupata. Unakwenda kupata. Haleluya. Haijalishi ulichoka sana, umekaa dukani sana, wateja hawaja, haijalishi. Haijalishi ulikuwa unapigwa na mmeo sana vibao, sasa hata kupiga tena. Unakwenda kuanza upya. Atakuita hani. Anakuja na upande wa kanga wa kitenge. Furaha mpaka jino la 50, 32. Unaanza upya kufurahia ndoa yako. Haleluya. Haleluya. Kwa mwezi wa 9 unapaswa uanze upya. Fungua hayo malango yako kwa njia ya toba, ili wewe uanze upya, upate kufanikiwa ndani ya mwezi wa 9, ndani ya mwezi wa 10 ufanikiwe, uende mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yale maneno maneno ya historia ya nyuma ifunge leo kwa toba. Bwana Yesu asifiwe. Toba inaleta mageuzi makubwa katika maisha ya mwanadamu. Toba. Toba tu. Kama hamna toba, hakuna kiroho chako kuinuka, hakuna. Kama hamna toba, hakuna kustawi. Kama una toba, mapepo yatakutesa sana, zaidi ya sana.
Toba inafukuza wadudu kwenye moyo wako. Mapepo ya kila namna, takataka zote zitaondoka kwa njia ya toba. Kumbuka siku moja miaka kama 8 imepita hivi, dada yangu yeye alipata kansa ya kizazi. Alikuwa bonge la mtu, inakakonda kama mtu mwembamba, chakula anakula katonge kamoja ka ugali kaenda nakula na yeye kwa shida. Kwenda kumtazama nalia, kaka nakufa. Nikamwambia ufi, nikampa sala ya toba aokoke kwanza. Akafikiri namuombea sala ya toba ya kwenda mbele za Mungu. Yaani wajua toba nyingine mtu afanya ukitoa tu anauma, fanya toba, ama anakuandaa kwenda mbinguni. Kaambia uendi mbinguni sasa. Hii toba na kutengeneza ugue na mwanzo mpya wa maisha. Sio haya ya kuugua ugua tena kansa. Amen, na kunyima furaha, jua ndo basi kansa, ugonjwa uponeki, unakula kizazi, mwisho wa siku unakufa. Kama toba hii ambayo umeifanya, Mungu anakwenda kutengeneza tumbo lako. Ni kama vile kwa amini, kama amini Mungu, kaanza kuomba naye pale na kuiamuru kansa itoke mahali ambapo tayari kumetakaswa. Baada ya wiki 3 kaenda kupima, kansa haipo. Leo ni mwaka wa 8 yupo na unene wake umerejea. Haleluya. Kwa mawazo ya kufa yakawa yameondoka. Kwa toba itakurejesha. Inafanya mageuzi makubwa. Toba inafanya mageuzi makubwa ndani ya moyo wa mwanadamu. Usiishi bila toba. Maandiko nasema Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya kwanza na mstari wa 8. Ili tusome hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari wake wa 8 na 9 anasema, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na uzalimu wote. Haleluya. Utaisema mchungaji, mimi nimefanya dhambi gani? Sijazini. Sijana kwa mganga. Kutokuja ibadani pia ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kutotoa sadaka pia ni dhambi. Kwa sababu anasema asionekane mtu mbele zangu mikono mitupu. Utii, kinyume cha utii ni dhambi. Haleluya. Kwa hiyo ukuta siku nyingi, mara nyingi unafanya dhambi za ajabu ajabu ambapo bila kujielewa, unajua tuko sawa tu. So tumeona tumeweka dhambi kubwa zile zinaa, ulevi na takataka nyingine ndio dhambi. Shina la dhambi, dhambi maana yake kutomtii Mungu ndio dhambi. Kumtii Mungu kunaondoa nini? Dhambi. Kwa tunapotii maana yake dhambi inakuwa mbali na sisi. Tunapoacha kutii tunakuwa na dhambi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo toba ni jambo la lazima kwako ili uanze upya. Unapoona mambo hayaendi vizuri, nenda magotini kwa Bwana, mwambie Mungu, nimefanya dhambi kwako. Nataka rehema, maana sioni mambo yangu yanakwenda vizuri. Haleluya. Yeye atakurehemu, atakusafisha na uzalimu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Samson wa Biblia, mnaziri wa Mungu, akaenda kwenye njia zisizo sawa, na wazazi wake walimwasa asifanye hivyo, lakini yeye alifanya hivyo. Akaenda kuoa mwanamke kahaba. Mwisho wake wakambembeleza, vishungi vile saba vikaondolewa kwenye kichwa chake. Zile nguvu alikuwa anadai nazo siku zote za Mungu zikawa zimeisha, kipawa chake kimeisha. Alikuwa anaweza kubeba mageti makubwa, hakuweza tena. Alikuwa anaweza kuua watu wengi kwa muda mfupi, hakuweza tena. Wakamtoboa macho. Soma hiyo sura 15 yote, 16 yote utaona. Waamuzi 16 yote soma hiyo. Utaona. Wakamtoboa macho, wakamweka gerezani anasaga ngano. Kuna magurudumu ya kusaga ngano ya Wafilisti. Akiwa gerezani nywele zake zikaanza kuota. Kwa siku ya kufaa mfalme wa Wafilisti, siku ya sherehe yake, wakamtoa ili acheze mbele ya mfalme. Akamwambia, Bwana, mara hii tu nipe nafasi nyingine. Maana aliona nguvu zake, Mungu amemkumbuka. Mara hii tu Bwana, mara hii tu nianze upya na wewe, lakini uwe hao jamaa wa Wafilisti. 16:28 kwa utaona. Mara hii tu. Maana yake alifanya toba ndani mwake.
Ili nguvu zimrudie. Alifanya toba, nguvu zimrudie. Hebu tusome hapo kuanzia 27 mpaka 28 mpaka 29 pale. Waamuzi sura ya 16 mstari wa 28 kuanzia 27 na 28. Waamuzi sura ya 16 nasema, basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Filisti walikuwamo humo. Na juu ya dari kulikuwako na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama Samson alipokicheza. Samson akamwita Bwana akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke. Unikumbuke. Likumbuke hilo neno, unikumbuke. Na kuomba ukanitie nguvu, na kuomba mara hii tu, E Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. 29. Kisha Samsoni akashika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akaziegemea, moja kwa mkono wa kuume, moja kwa mkono wa kushoto. Samson akasema, na nife pamoja na hao Wafilisti. Akainama kwa nguvu zote, ile nyumba ikaanguka. Bwana unikumbuke. Mwambie Bwana kukumbuke leo. Kama niko ndoa, Bwana nikumbuke ndoa yangu. Natubu mbele zako. Nisamehe. Nianze upya na mume wangu. Natubu Bwana, nikumbuke kwenye biashara yangu. Nianze upya. Na Bwana nikumbuke. Mwambie Bwana, mara hii tu nitafanya vizuri. Mara hii tu sitafanya makosa. Mara hii tu Bwana sitafanya makosa tena. Nikumbuke Bwana. Yeye atakukumbuka. Ghafla utainuka, utaanza upya. Yale ambayo ulikuwa uyaoni maishani mwako utaanza, yatachomoza tu, utayaona. Kama kipawa kilikufa cha maombi kitafutuka tena, utaanza kuomba. Kama kipawa cha kuimba kiliondoka kitarudi upya. Haleluya. Haleluya. Kimwambie Bwana nikumbuke. Inua mikono yako, funga macho yako. Mwambie Bwana nikumbuke. Akukumbuke leo. Naye atakukumbuka. Atakukumbuka. Wakati umefumba macho yako, kumbuka wapi ulikokosea, ulikoanguka. Kumbuka. Kama ni biashara, kama wokovu, ulibaki slide. Kumbuka wapi ulipoanguka, tubu ili ukafanya mambo yako mapya. Twanazidi ukufanya, kumbuka. Sema, Ee Yesu, niko mbele zako mchana wa leo na kuomba unikumbuke. Unikumbuke mara hii tu. Ninatubu mbele zako juu ya makosa yangu niliyofanya mbele zako. Ee Yesu, naomba unikumbuke, unisamee makosa yangu, uyaondoe makosa yangu kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Msalabani. Damu ya agano, damu ya agano inenayo mema kuliko damu zote, inisafishe, inisafishe nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu na kila kitu changu na kila mali yangu na kila biashara yangu, inisafishe, inene mema, inene mema juu ya roho yangu. E Bwana, maana nimekwama, nataka kutoka hapa nianze upya. Yesu, ni rehemu, ni rehemu, ni rehemu, ni rehemu, maana maadui ni wengi walionizunguka. Ni rehemu Bwana, nitoke hapa, mahali hapa nilikokwama. Yesu, unirehemu, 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 unifutie makosa yangu, unifutie dhambi yangu kwa damu yako, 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 kwa Yako unifutie makosa yangu kwa damu yako, e Yesu, kila dhambi ndani yangu leo naikataa, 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 nakataa kila uovu ndani mwangu uliyesababisha madhara, mikwamo, kuanguka. Leo naikataa hiyo dhambi kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Naikataa hiyo dhambi ikaayo ndani mwangu, iniachilie, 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 iniachilie. Nataka kuanza upya, nataka kuanza upya, nataka kuanza upya, nataka kuanza upya. E Bwana, jioni ya leo nianze upya na wewe, mwezi wa 9 nianze upya na wewe. Kila kilichonikamata kiniachilie, kiniachilie. Magonjwa yaniachilie, mapepo yaniachilie, vizuizi viniachilie, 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 mizimu iniachilie, kila mzimu uliyekamata maisha yangu uniachilie, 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 uniachilie kwa jina la Yesu, uniachilie. Ita damu ya Yesu, naita mara moja, mara mbili, tatu, ya tatu ita damu kwa Yesu kwa kelele kubwa sana. 1, 2, 3. Damu ya Yesu, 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 ije juu yako, ije juu yako, ije juu yako. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Inakutakasa, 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 inaondoa magonjwa, inaondoa mateso kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo uliyekamata miguu ya mwanamke huyo, leo iachilie sasa, achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa, kwa damu ya Yesu, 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 linakuachilia, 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 linakuachilia kwa damu, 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 kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Unaachiliwa, naachilia moto, moto mara saba, moto mara saba, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, kiti kwa kiti, kiti kwa kiti, kiti kwa kiti, naachilia moto, naachilia moto. Kila pepo anateketea, kila pepo anateketea, kila mzimu unateketea, kila jini anateketea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unaachiliwa, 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 unaachiliwa. Yanaondoka, yanaondoka hayo maumivu, yanaondoka hayo maumivu, yanaondoka, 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 yanaondoka. Likobosaka yakataraba yakataraba yakamasaka yantarabaka rikoposaka yandererebo rikata ramasaka yakatara ritebosaka. Enda kuomba, kata magonjwa yaondoke, kata magonjwa yaondoke juu yako, yanakuacha, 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 yanakuacha. Hayo magonjwa yanakuacha. Kuna watu wanapona sahi, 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 kuna watu wanapona, kuna watu wanapona, kuna watu wanapona, wanapona sahi, wanapona sahi kwa jina.
La Yesu. Hayo magonjwa, kuna mtu anauma kwenye chini ya kitovu, chini ya kitovu, huo udhaifu unaondoka, chini ya kitovu unaondoka, huo udhaifu unaondoka, chini ya kitovu, chini ya kitovu. Kuna mtu chini ya kitovu, huo udhaifu unaondoka, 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 chini ya kitovu, chini ya kitovu, chini ya kitovu, chini ya kitovu. Kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu. Saidia, saidia hapa, saidia hapa, wanatoka, wanatoka, wanatoka. Kuna mtu chini ya kitovu, chini ya kitovu, huo utata, hiyo maumivu yanaondoka, hayo maumivu yanaondoka, yanaondoka, yanaondoka. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, enda kuomba, enda kuomba, enda kuomba. Kuna kitu kinafanyika baada ya toba, baada ya toba kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kinafanyika ndani ya tumbo lako, ndani ya tumbo, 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 ndani ya tumbo. Kuna kitu, kuna kitu, kuna kitu, kuna kitu kinafanyika, kinafanyika. Roho Mtakatifu ameshuka, ameshuka. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Kashuka Roho, ameshuka Roho, Roho wa uzima anatia uzima kwenye tumbo lako. Ameshuka Roho, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ameshuka, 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 ameshuka. Roho Mtakatifu ameshuka, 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 ameshuka juu yako, ameshuka. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ameshuka, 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 ameshuka. Endea kuomba, endea kuomba, acha uvivu, acha uvivu, endea kuomba, endea kuomba, endea kuomba, endea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna vitu vinafanyika ndani ya mwili wako, kuna vitu vinafanyika, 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 vinafanyika kwa jina Yesu, vinafanyika kwa jina Yesu, vinafanyika kwa jina Yesu, vinafanyika. Rikoposaka rabashaka rakataba yakatama yanderebo rikataba. Omba, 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 omba. Kuna vitu vinafanyika ndani ya tumbo lako, ndani ya mgongo wako, ndani ya miguu yako, ndani ya kichwa chako. Kuna vitu vinafanyika, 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 vinafanyika. Endea kuomba, endea kuomba, endea kuomba, endea kuomba. Hebu shika kichwa chako, shika kichwa chako. Something happened to you. Something happened to you. Riboshakatarabasiki likoposikarabakata yantarabakukusiata ritapasaka yakatarabasaka yakatarabasaka. Baba, naita moto, Baba, naita moto kwenye hivi vichwa, naita moto wako mara saba. Moto, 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 moto mara saba. Rikarabasa, waka moto, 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 waka moto. Iko kichwa kinawaka moto, kinawaka moto, iko kichwa kinawaka moto, kinawaka moto. Kuna moto unashuka, unashuka moto, unashuka moto, moto unashuka kwenye kichwa chako, moto unashuka kwenye kichwa chako, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka kwenye kichwa chako, moto, moto, moto. Naita moto, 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 naita moto. Rikatabasa, rikapasaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Waliokamata kichwa chako, waliokamata akili yako ya kibiashara, leo naiachia hiyo akili yako, hiyo akili yako ya biashara inaachiliwa, akili yako ya biashara inaachiliwa. Saidia huyo, saidia huyo, saidia huyo, saidia huyo, anaachiliwa, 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 anaachiliwa. Saidia karamashaka yakataraba yakataraba ikataba rikata, unaachiliwa, akili yako inaachiliwa, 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 inaachiliwa. Hiyo akili walioikamata wanaiachia kwa Jina la Yesu, wanaiachia, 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 wanaiachia hiyo akili, wanaiachia, wanaiachia, wanaiachia hiyo akili, wanaiachia hiyo akili, wanaiachia. Akili yako inaachiliwa, akili yako inaachiliwa, akili yako inaachiliwa, akili yako inaachiliwa. Unaachiliwa mwanamke, unaachiliwa, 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 unaachiliwa. Achia akili, achia akili, achia. Ribo shaka rabasa, ribo shaka taraba, rikataraba, ramashaka, yakataraba, ikataraba, yakataraba, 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 rikotoraba, ritapasaka, yakataraba, rikataba. Unaachiwa, unaachiwa, rikataraba, ramashaka. Beba, beba mtu huyo, beba, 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 rikataraba, robo shakata, rikataraba, beba, beba, rikata, ramashaka, ikataraba. Akili yako inaachiliwa, akili yako inaachiliwa. Sema ee Yesu, akili yangu inaachiliwa, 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 inaachiliwa. Akili yangu inaachiliwa, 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 inaachiliwa. Akili yangu inaachiliwa. E Bwana, weka mwanzo mpya, weka mwanzo mpya ndani ya akili yangu, kibiashara, kiimani, kiroho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndani ya akili yangu weka mwanzo mpya ndani ya mwezi wa 9, nikainuke, nikaanze upya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Akili yako inaachiliwa, akili yako inaachiliwa, akili yako inaachiliwa. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Akili yako inaachiliwa, inaachiliwa. Waliikamata leo wanaiachilia kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Akili yako inaachiliwa, akili yako inaachiliwa, akili yako inaachiliwa. Waliikamata hii akili leo inaachiliwa, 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 inaachiliwa. Hiyo akili inaachiliwa, inaachiliwa kwa jina la Yesu, inaachiliwa.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri Unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.